Changamoto zinapoinuka hata katika kanisa, tunafanya nini?
Even in church, what do we normally do? We go back.
Tunarudi nyuma,
In fact, we don't even speak to the servant of God.
hata hatuongei na mtu wa Mungu, tunarudi tu.
We just go back. Many of us, we go back.
Wengi wetu tunafanya hivyo,
A few have the courage to face the man of God.
wengine wachache tu ambako wanaweza kumwongelesha.
Why do you fear facing him? You have not built your relationship.
Kwa nini hauwezi kumwambia ama kumwongelesha? Haujaunda uhusiano.
Build your relationship.
Unda uhusiano wako,
When I have a relationship with you,
unda uhusiano wako mzuri na yeye.
when trouble comes, I will tell you.
Changamoto zinapokuja,
When I am financially down, I'll tell you.
ninapokuwa chini kifedha, namwambia, kwa sababu niko na uhusiano mzuri.
Because we have a relationship. But when we don't have a relationship, you can't talk to me about your challenge.
Tunapokuwa na uhusiano mzuri, hauwezi kuniambia changamoto zako.
So the best option you have, to keep quiet, stopping and going back.
Chochote kizuri ambacho unaweza kufanya ni kunyamaza na urudi kule ulikotoka, maana hujaweka msingi mzuri.
Make a relationship.
Unda uhusiano mzuri.
The children of Israelites, even though they acted in ignorance,
Wana wa Israeli hata hivyo
but when troubles came,
walikaa kukua kama watu wajeuri, lakini changamoto zilipokuja walijua ni nani wa kumulilia.
they cried and they knew whom to cry to. Do you know whom to cry to?
Unamjua ni nani kulilia?
When challenges arise,
Changamoto zinapoinuka,
I will cry to my God.
nitamlilia Mungu wangu.
When troubles come, nitalilia Mungu wangu.
Shida inapokuja, I'll cry it to my God.
Si hivyo ndio kwa tunasema?
That's what we say.
Shida likikuja nitalilia Mungu wangu.
When a problem comes, I will cry to my Lord,
Ni Mungu wangu ako na mimi.
because my God is with me.
Take.
Take.
But mbona akaweka mtumishi wa Mungu?
Why did he choose him?
Wapendwa, kuna zile dini unasikianga mtu anasema uko na shida gani? Kichwa inakuuma. Tuende nikupeleke kwa pasta wangu. Aki ule Mungu wa pasta wangu. Ownership. Yani hata mgonjwa akifika kwa mlango atapona. Kwa sababu amejiconnect tayari na ile imani. Basi Mungu asemi Mungu wake. Umeona watu wa hizo dini? Na hapa nani ambaye sema Mungu wa pasta wangu? Let's be sincere. Ni mmoja. Mungu wa pasta wangu ni mmoja. Wengine wanasema mimi nitalilia Mungu wangu. Utalilia Mungu wako, yes. But kuna Red Sea ambao Mungu anaongoja yule mwenye aliweka kwa maisha yako afungue. Na ukikataa, sikiza, hauna option. Ukisimama, Farao na chariot na wanajeshi 600 wazuri, they are coming. Hao hawajasimama. Wewe simama tu, they are coming. Brethren, they are coming. You see troubles in your life,
Unaona changamoto katika maisha yako bado hazijaisha.
hazijasimama unless you know where to connect.
Maybe kama unajua mahali pa kuunganika napo.
So usipokimbia ujenge relationship and connect with the man of God and the woman of God,
If you don't run to build a relationship na unganike pamoja na watu watumishi wa Mungu,
I want to tell you, you will stop there.
nataka nikwambie utasimamia hapo.
Farao anakuja.
Naye Farao ako nyuma huko anakuja.
Farao hajakwambia ako na option mbili. Ni either kuue ama kurudisha ukuwe slave. So unachagua gani? Kwenda mbele. So the only way to go forward ni kufanya nini?
Kuendelea mbele.
Kufuata Moses. That is the importance of the servant of God in our life.
Huo ndio umuhimu wa watumishi wa Mungu.
Hawatapiga maji na wabaki. We will make sure they test the way they have created.
The way.
Unaambia hii Red Sea, si ndio unasema umetengeneza njia hii, sawa. Sasa wewe anza, sisi tunakufuata. Tukiona maji inarudi, sisi tumepona. Tunasema heri tungoje Farao. So unajua kama nitakufia pale, ni heri ningoje option yenye Farao ako nayo. Si ni ukweli? Juu Farao anasema nirudi nikuwe slave. Na miaka 400 nimekuwa slave. Praise the Lord.
Hallelujah.
That is The importance of servants of God in our life.
Huo ndio umuhimu wa watumishi wa Mungu katika maisha yako.
So the Lord is asking Moses, why are you crying?
Kwa hivyo Mungu anamuuliza Musa, unalia nini?
Tell them to move forward.
Waambie waendelee kwenda mbele, wasisimame,
Let them not stop. They are unstoppable.
si wa kuzuilika.
Even the Red Sea cannot stop them.
Hata bahari ya Shamu haiwezi
I